Wapendwa taifa la Mungu, na sasa inafuata ibada ya kuwaweka mashemasi hawa saba katika daraja ya upadre kwa utaratibu ama mtiririko ufuatao. Baba Shemasi atawaita kwa majina mmoja mmoja. Mashemasi hao wataitika na kujongea mbele ya Baba Askofu Mkuu, ambapo watatambulishwa na kuthibitishwa juu ya ustahili wao kwa daraja hiyo ya upadre. Lakini tendo hilo litafanyika mara mbili la kuwateua, kwani kati yao watano ni mashemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wawili ni mashemasi wa Wasalesiani wa Don Bosco. Na hivi kwanza atafika mkurugenzi wa miito wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwatambulisha kwa askofu mkuu, wathibitishwe na kuteuliwa. Wakishateuliwa na Baba Askofu Mkuu kwa daraja hiyo ya upadre, sote tutaitikia tumshukuru Mungu. Na baada ya hapo wataitwa mashemasi wa shirika la Don Bosco, ambapo atajongea provincial kuwatambulisha kwa Baba Askofu Mkuu, kuthibitishwa na kuteuliwa kwa daraja ya upadre. Nasi tutaitikia tena tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakiwa mbele ya Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, Baba Askofu atatoa katekesi ya daraja ya upadre, ambayo katekesi hiyo itafuatiwa na mahojiano juu ya kutaka kwao kwa yale yanayoendana na uteuzi huo, kuweka ahadi ya utii. Na baada ya mahojiano hayo na ahadi ya utii, sote wengine tutasimama. Makandidati wa daraja ya upadre watajilaza kifudifudi, ikiwa ni ishara ama tendo la kuufia ulimwengu, iwe sababu ya wao kuinukia katika kuyatafakari, kuyaishi, kuyatamani na kufanya bidii kwa yale yaliyo juu, yale ya mbinguni. Na wakiwa wamejilaza kifudifudi, litania ya watakatifu itaimbwa. Baada ya litania hiyo ya watakatifu, watainuka na itafuata sala ya kuwaweka wakfu, sala ambayo inawafanya mwishoni mwa sala hiyo hawa kuwa mapadre. Baada ya hapo watavikwa katika muonekano wa kipadre. Sasa hivi wakiwa wamevaa mictus, alba na chingulum, watakamilishwa katika muonekano wa upadri Kwa mavazi mengine mawili zaidi, yaani itakuwa ni vazi moja ambalo ni kazura. Padre anapoadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu anakuwa na mavazi matano, kiacha yale mengine nguo zake za kawaida. Baadaye wakishakuwa katika muonekano huo, watajongea mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kupakwa mafuta ya Krisma katika viganja vya mikono yao. Nguvu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwao, nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu katika kutakasa waamini na kutolea sadaka na kutakatifuza malimwengu. Na hatimaye watapewa mkate na divai, ishara ya utumishi wao katika adhimisho la misa takatifu. Na baadaye ya hapo itakuwa ni kutakiana amani na Baba Askofu Mkuu pamoja na mapadre wengine wote walioshiriki adhimisho hili wakiwa na stola zao. Lakini kabla ya sala ya kuwaweka wakfu, Baba Askofu Mkuu ataweka mikono juu yao na mapadri wengine walio wamevaa stola watafanya tendo hilo, na mwishoni ndipo litakapofuata ibada ama sala ile ya kuwaweka wakfu. Basi sasa tusiwe watizamaji bali washiriki katika ibada hii.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi John Kanisio Francis.
Nipo.
Shemasi Oscar Isaac Chinoya.
Nipo.
Naomba mtulie, msipige vigelegele kwa sasa. Mtaambiwa wakati wa kufaa wa kupiga vigelegele.
Shemasi Hamilton Modestus Kikoti.
Nipo.
Shemasi Henry Damasi Kanyau.
Nipo.
Shemasi Joseph Mshumbus Mkusi.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Wale watakaopewa daraja ya upadri wajongee hapa. Shemasi Valerian Valentine Kwai.
Nipo.
Shemasi Philemon Anton Chacha.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kuwa wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani wetu mkuu mwenyewe, yaani Yesu Kristo, aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote ili kwa njia yao na ya maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, na wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa, baada ya kufikiri sana, Wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kwa kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sakramenti ya Bwana. Nanyi wanangu wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo ninyi mlilipokea, na angalieni msadiki, ili mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachofundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lisho kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya Kristo itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanywa umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda, igeni mnachokitekeleza, na madhali mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Na kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala ya kila siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa kutoka kati ya watu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu, na hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta sio mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye basi, wana wangu wapendwa, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kichwa na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana nawaalika mkazieni daima macho yenu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea.
Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa sakramenti ya daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele ya watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Ndio maana nawauliza, je, mwataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama wasaidizi waaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana mkiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Nataka.
Taka. Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Nataka.
Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mnalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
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 Nataka. Nataka.
Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka. Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu,
Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Hamilton, Mtakatifu Henry, Mtakatifu Oscar, Mtakatifu Valeriani, Mtakatifu Filemoni, Mwenye heri Clementina Nega Pentanuarite, Mwenye heri Victoria Rasoamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie.
Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu wetu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili uwamiminie hawa watumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunawatoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili uwaweke wakfu, nao wakipokee kipaji hicho unachowajalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika kazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kwanza kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, e Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo, aliye mfalme na mshenga wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu duniani kote. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa ambao tunawahitaji sana katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba mwema, Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadre. Utie upya roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili. Wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao na neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa ajili ya dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Sasa hawa ni mapadre.
Ibada takatifu ya misa. Wajongee wale ambao wanawavisha katika muonekano wa padre anayeadhimisha.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka safi. Bwana Yesu Kristo, ambaye Mungu Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka safi. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baba Kardinali na maaskofu walioshiriki adhimisho hili wanawapongeza, wanapongeza mapadi wapya. Mapadre wengine wote tutasimama sehemu tulizopo, watawageukia huko, tapungiana mikono. Na wakati huu sasa tuendelee na matoleo.